Amewachukia. Ni kwa sababu mazoea walioyazoea, wamezoea kubebewa misalaba. Wakati anaumwa na kiuno, "Pastor, pray for me." Wakati kazi imeharibika, "Pastor, niombee." Wakati mtoto anaumwa anapigia tu mchungaji masaa yoyote yale. Hayuko tayari kusimama katika nafasi fulani kama yeye mwenyewe. Na ndiyo maana Yesu akasema ya kwamba asiyeubeba msalaba hawezi akafanyika mwanafunzi wangu. Watu wa Mungu waseme amen. Mara nyingi mchungaji atafurahia anavyopigiwa simu, akiambiwa, "Pasta, nataka nikuone." Yule mtu anakuja kwa ofisi, anamwambia mambo yake, na mchungaji anamwombea, na kweli Mungu anafanya. Lakini je, ni wakati upi mimi kama mimi nitabeba msalaba huu? Ni wakati upi mimi kama mimi nitabeba msalaba ili nifanyike mwanafunzi wa Yesu? Maana siwezi nikawa mwanafunzi kama sijakubali kubeba msalaba. Haleluya, haleluya! Na ndiyo maana tunapotoswa, na ndiyo maana tunapotea, kwa maana mara nyingi tumekubali na tunabebewa misalaba wakati wote. Sasa hatujui wakati kama huu, wakati mchungaji hayupo, tutafanya namna gani? Maana tumezoea wakati wote tunabebewa msalaba. Mwambie mwenzako, usiyekubali kubeba msalaba hauwezi kufanyika mwanafunzi wa Yesu. Na utajua watu wa aina hii wakati mchungaji atakosa ibada, wataulizana mpaka wa simu, hivi mchungaji amerudi? Wakati mchungaji watapata yupo, watasema nitaenda Jumapili mchungaji akiwepo. Kwa nini? Wanabebewangwa msalaba yao, hawako tayari kubeba misalaba. Praise the Lord. Na watu wa aina hiyo, ikifika wakati wa kila mtu aingie kwa gharama zake, ndio wa kwanza kukanyanga mguu nje, maana hakuna wakati wamekubali kuteseka ama kuteswa kwa ajili ya Yesu. Hawajakubali kupoteza kwa ajili ya Yesu. Wao wakati wote wakija ibada wamekuja kupata, lakini hawako tayari kupoteza kwa sababu ya Yesu. Wale watanielewa wabarikiwe, na wale watanielewa pia Mungu atawasaidia. Maana sikiliza, ni nini kubeba msalaba? Kuna mambo lazima uyapitie, kuna mambo lazima uyagharimikie, kuna mambo lazima uyatolee kafara ili uweze kufika kwa hiyo level. Haleluya! Lazima ukubali kupigwa, lazima ukubali kujikana. Na ndiyo maana anasema anaupenda mwili ataupoteza mwili, anauchukia mwili atauokoa mwili. Haleluya, haleluya! Na ndiyo maana mchungaji akitangaza ni wakati wa kufunga na kuomba. Pasta, nina vidonda vya tumbo. Pasta, nikifunga nasikia kisunguzungu. Pasta, nikifunga mimi naona menemenetekeli. Sikiliza, wacha usione menemenetekeli, usikie utakachokisikia, lakini baadaye utashinda, maana ni wakati wa kubeba msalaba. Sijawahi kuona mwanamke anapeana ujauzito kwa mwenzake amshikie. Mwambie mwenzako, kama ni la kwako lazima ulipitie. Oh, hapa ni kama watu wamenyeshewa. Nyumba zenu zimevuja. Wangapi wametoka Kiborigo? Kule kuna mafuriko. Wengine wametoka kwa maji, sasa hawajachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio, lazima la kwako ulipitie. Sikiliza, wakati unapolipitia Hata mchungaji atakuacha. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Sikia, wakati unapitia lazima hata mume wako atakuacha, maana ni wakati wako wa kubeba msalaba. Nilikuwa mgonjwa wa kansa ya kichwa, nilitembea na watu ndio, walitoa pesa ndio, nilienda hospitali na mke wangu ndio, lakini kuna wakati niliachwa peke yangu. Na si ya kwamba watu wa Mungu hawakunipenda, na si ya kwamba mke wangu alinichukia, hapana. Ilikuwa ni kipindi cha kuachwa peke yangu, nibebe msalaba peke yangu. Praise the Lord. Pastor, nimeomba sana sijajibiwa. Ndio, hautajibiwa leo wala kesho, maana ni wakati wa kupitia. Mwanangu mmoja akaniambia, Pastor, nina majukumu kuliko miaka yangu. Ndio, ni wakati wa majukumu yako saa hii. Na kwa nini uyapate leo? Maana Mungu aliyapima akajua unayaweza. Na ndio maana haulali njaa, na ndio maana huendi uchi, na ndio maana una pesa ya kiasi ya kuweza kujukumu majukumu yako. Hakuna mimba upiano kwa jirani ashike. Kila mtu anabeba mimba yake. Mwambie mwenzako, mimba yangu ni yangu. Naongea habari ya spirit, siongei habari ya body. Nielewe, siongei habari ya mwili ya kushika, naongea habari ya mwili wa kiroho. Praise the Lord. Tuache kusumbuana, tuache kusumbua, tuache kutegemeana kwa nguvu. Hata kama yangu ni kidogo, Mungu atanipa jaribu kidogo kama vile nilivyo. Maandiko inasema Mungu akaruhusu shetani akaenda kumnyanyasa Ayubu. Sema amen. Akanyanyasa Ayubu, akamaliza mali zake, watoto, mpaka mke akamwacha. Lakini Ayubu hakuacha Mungu. Siku za leo jamani, akina Ayubu wangapi wako hapa? Ayubu wangapi wako hapa? Unakuja kanisani kuombewa siku ya kwanza, pasta hajakuombea. Ya pili, pasta hajakuombea. Pasta siku hizi haonangi watu, anaonanga wale wenye pesa. Mimi hata hawana shughuli na mimi. Sikiliza, ni wakati wa Mungu amekutenganisha nibebe msalaba. Si kwamba pasta hakuoni, anakuona na anajua kile unapitia, lakini Mungu amemwambia wacha kwanza abebe msalaba. Usiku wa juzi kuamkia jana, niliamshwa saa 8 kabisa. Niliota ndoto nikitumia mtu dhahabu. Nilipokuwa namtumia dhahabu nikasikia nimeamshwa. Nilipomaliza kutumia dhahabu nikaamushwa. Nilipoamshwa nikasema ni kawaida. Nilikuwa nimelala ubavu nikageuka ubavu mwingine. Lakini nikasikia hapana, ni kama kuna kitu kinanizungumzia. Nikageuka ubavu mwingine, nikasema hapana. Sauti ikaniambia amka. Amka. Nikaamka, nikavaa, nikaambiwa acha simu. Nikaacha simu. Nikachukua funguo. Nikatoka. Bwana asifiwe. Saa 8 ya usiku tu nikatoka. Nikitoka maji natembea ya mvua, nikavaa viatu vya matope, nikaanza kutembea. Nikatembea hivi, nikaenda mpaka Maho, kule mlima ya Maho. Nikatembea tu yote hivi mpaka kule mlima Maho, nikazunguka, nikarudi, nikatembelea hapa, nikaja, kulikuwa na maji nyingi hapo, nikaruka, nikakuja, nikafika hapa ndani, nikavua viatu, nikapanda hapa saa ngapi sijui. Nikapiga maombi ya kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nikapiga maombi ya kueleweka. Nilipomaliza tu, nilipofika mahali ikazima, nikajua ndio hivyo, kazi imeisha, nilikuwa nimeitiwa. Sema amen. Nikarudi sasa, nikaanza kumshukuru Roho Mtakatifu. Nikatoka, nikatoa sadaka yangu hapa na nikatoka nikaenda nyumbani. Nilifika nyumbani saa 10:30. Kwa hiyo nilipopiga hesabu nimeomba masaa 2, nikamwambia Bwana asante. 2 hours ya maombi ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana jioni wakati nimeenda kulala, mama yenu ananiuliza, hivi jana usiku ulienda wapi?
Nikamuuliza, unafikiria nilienda wapi? Maswali ya Wameru hiyo. Hayana kombo. Maswali ya Wameru iko hivyo. Unafikiria nilienda wapi? Uliza Karemi hapa atakwambia. Hatunanga swali la kwenda hivi. Akaniambia basi yameisha. Nikamwambia ndio imeisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hatutaamushwa, utaamushwa wewe. Hatutakufa na wewe, utakufa wewe. Hatutabeba msalaba na wewe, utabeba ya kwako, mimi nibebe ya kwangu. Halo! Kwa hiyo maana ndio Yesu akasema atakaubeba msalaba ndiye atakayefanyika mwanafunzi wangu. Lakini atakayeshindwa kuubeba hawezi akafanyika mwana na mwanafunzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Hagai akasema, pandeni milimani mukanikatie miti muje munijengee nyumba. Hakusema wamama, hakusema wazee, alisema pandeni. Fanyeni nini? Pandeni wapi? Mukafanyeje? Praise the Lord. Pandeni milimani mukakate miti mukuje munijengee nyumba, hasema Bwana wa majeshi. Na akasema mlipokataa kukata miti na mlipokataa kunijengea, nimeleta njua. Sijui ni nini imefanyika. I don't know what is happening today this round. Nimelima kitunguu na rafiki yangu. Nilipolima ile kitunguu ya karibu laki 6, niwaambie kitu kizuri. Tumelima kitunguu kizuri sana. Kilikuwa kitoke laki 6, 600,000. Tumetoa 15,000. Joyce unastuka maana kuna pesa unadai, si ndio? Pole. Pole. Kimetoka 15,000, 15,000 only. Kutoka kwa laki 6. Mpaka ule mtu alikuja kutunulia 15,000, aliuliza mwenzangu, kwani nani amewaroga? Nikamwambia turogeki, mwambia turogeki. Huu ni msalaba, lazima kila mtu abebe yake. Haleluya. Haleluya. Funga mkono yako namna hii, sema Yesu ni Bwana. Sikiliza. Kilipomalizwa kuuzwa, mimi sikuenda huko juzi, waliuza wenyewe. Maana tulivuna tukaweka store. Tulipoweka store kwa ule mtu tumekodishia nyumba, kumbe nyumba inanyesha na hajawahi tuambia. Mvua imenyesha, tukirauka asubuhi nyumba ni bahari na kitunguu iko ndani. Kitunguu na maji ni kama nini na nini, sijui iko wapi na wapi. Uliza watu wanalima kitunguu na maji nini naendelea. Na kimekaa pale ndani 1 week kikielea kwa maji. Maneti yote imejaa maji. Ulikuwa unaingia unaanza kupiga chapia. Changala, changala. Nini naendelea? Kimeoza. Tukatoa tukaanika, wakachagua. Ukipitia hapo mwenyewe unaepa kwa ajili ya harufu. Ikakunywa maji. Kila mtu hatauchukua mzigo wake mwenyewe. Chao ulikuwa unanidai, pole. Imekunywa maji. Halo. Funga mkono wako namna hii. Sasa kuna mtu ananiuliza, Pastor, nina majukumu. Unayo majukumu, ni ya kwako. Sema amen. Lazima utayabeba. Hata kama umeletewa unaona kama ni mazito, kwa nini ukaletewa? Ni ya kwako. Na Mungu aliangalia akajua lazima atayabeba haya, ndio maana imekuja kwako. Praise the Lord. Tulipomaliza tu siku ya Alhamisi, Jumatano, Alhamisi nikapigwa simu kutoka Dar es Salaam, nikaambiwa mchungaji, tumeorganize mkutano mkubwa sana wa Pasaka na tumekuweka wewe ndiye preacher. Tumeiona kwa mtandao. Tumeiona kwa mtandao.
Nikaambiwa utakuja hapa ukae siku 5 uhubiri injili ya kongamano kubwa. Nikauliza, ndio maana kitunguu kiliharibika hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda Dar es Salaam ile wiki ya mwisho, ile ya kwanza ya mwezi wa 3, mwezi wa 4, kuhubiri injili. Na kama wataka kwenda, tafuta 20,000 unipe kwanza, ndio twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya Kenya, 20,000 ya Kenya, si ya Tanzania, 20,000 Kenya money unipe kwanza, na sio tikiti yako hiyo, ni mimi unanipa ya kulipa gharama ya kwenda. Mafuta lazima yana gharama ya kupata. Mwambie mwenzako lipa gharama kwanza. Leo sihubiri na kutetesa na kufundisha. Mwambie mwenzako lipa gharama kwanza. Lazima ulipe gharama. Sikiliza, maandiko inasemaje? 10 is 28. 28 anasemaje? Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumudhihaki. Gharama. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima anayetaka kujenga mnara anakaa chini kwanza, anapiga gharama ya huo mnara. Ili nini? Hasinje akachimba msingi na pesa ikaishia kwa msingi, hakadharauliwa na wengine. Sema amen. Mwambie mwenzako tunahama hapa, tunaenda pale tunamjengea Mungu nyumba. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako lazima ulipe gharama ya kuhama. Mwingine aliniambia, pastor, usilazimishe watu. Nitakulazimisha, maana ukienda hospitali kuna neno moja linatumikanga, push. Unaambiwaje push, si ndio? Wale waliokwenda, hakuna maneno ya kwamba samahani, wewe push. Hello. Na ukikataa kupush unawekwa maji ndio push. Kuna kipindi cha kuambiwa kwa neema ya Bwana, na kuna kipindi cha kuambiwa ingia kazini, fanya kazi. Pigia Yesu makofi mazuri, maana ni wakati wako. Lazima ukubali kubeba msalaba wa kuhama hapa. Lazima ukubali kulipa gharama ya kutoka kwa wenyewe na kwenda kwako. Haleluya. Halo. Asiyekubali kupoteza basi atapoteza, na aliye tayari kupoteza hatapoteza. Praise the Lord. Yesu anasema hakuna ajengaye mnara kwanza anaenda na kaa chini, anapiga hesabu ili aweze kujua nini kinachotakikana kwa huo mnara. Karibu niletee kitabu cha mnara. Pigia Yesu makofi mazuri. Soma mnara unasema ya kwamba jengeni mnara, lakini kabla mnara hujajengwa ketini chini kwanza, mujue mnara huu tunajenga unagharimu nini na unataka nini, ili mnapoanza kujenga majirani wasiwachekelee. Nehemia anasemaje? Ukuta ukaungamanishwa. Kwa nini? Waliokuwa wanajenga walikuwa na moyo wa nini? Wa kufanya kazi. Sio pesa walikuwa nayo, walikuwa na nini?
Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, sio pesa hujenga nyumba ya Mungu, ni moyo kufanya kazi ya Mungu unajenga. Pigia Yesu makofi mazuri. Kinacholeta maendeleo kanisani sio watu wenye pesa wanaleta, ni watu walio na moyo wa kufanya kazi ya Mungu. Ni muabudu nani mimi? Sema amen. Ni watu walio na moyo wa kuifanya kazi ndio wanafanya kazi iheshimike. Maandiko inasema kitabu cha Nehemia kwamba na waliokuwa wanacheka baadaye wakasema hii si bure, kuna mkono wa Bwana. Lakini ndio mkono wa Bwana uonekane, wa kwanza unaonekana ni mkono wa mwanadamu. My God. Hallelujah. Sikiliza, ngoja niwaambie kitu kimoja. Yule pastor, yule nabii na Mungu, ndiyo Mungu wake aonekane, kuna gharama alilipa, si bure. Hakuna nabii unamuona leo anafanya vitu vikubwa hajalipa gharama. Nani? Nipe mmoja aliyetoka tu hivi cha aka Musa ndiye atoa Waisraeli, si alienda mlimani kwanza akakutana na kindumbwendumbwe huko. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akakutana na moto, akawashiwa moto na akasema nini kinaendelea? Akaandaliwa ndio arudi Misri mahali amelelewa. Praise the Lord. Funga mkono wako namna useme Yesu nisaidie. Hallelujah. Yoyote anayeonekana leo lazima amelipa gharama. Na wakati anapolipa gharama, akitoroka majukumu hawezi akaonekana leo. Wakati alikuwa anapitia mambo fulani, angetoroka yale majukumu, kile kinaonekana leo hakiwezi kikaonekana. Wanaonekana leo wanafanya mambo, kuna mambo walipitia na wakuyatoroka, waliyavumilia na wakapigana na wakashinda. Waliposhinda ndio leo tunasema can you see this man of God? Walipitia. Saa ingine usikia ushuhuda wa Ng'ang'a, alivaa karatasi wakati wa kufua, ina maana hata mwafuli alishindwa kununua. Akavaa karatasi ya nylon, akafunika ingine kichwani, akapeleka baiskeli. Akiwa kwa baiskeli Nyali Bridge, ndio akasikia sauti ikimwambia kwamba nitakubariki. Machozi ikaanza kumtoka kwa baiskeli, kwa baiskeli. Leo hii hata hajui bei ya baiskeli. Chakula yake ya asubuhi anakula baiskeli karibu tatu. Chakula peke yake anakula baiskeli karibu tatu. Ukichanganya chakula ya Apostle Ng'ang'a ya asubuhi, ya mchana, ya jioni, una polo box. Akila chakula tu siku tatu na hoteli anakaa siku tatu tu, kutoka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Ukichanganya bajeti yake ya ile chakula amekula na mahali amelala na hoteli, umenunua polo box. Lakini kuna wakati alilipa gharama ya kuombea kile ambacho anakifanya leo. Haleluya. Funga mkono wako useme Yesu nisaidie. Unajua wakati nilikuwa mgonjwa nikiwa Kenyatta, kansa ya kichwa, kuna mtu alinipigia simu akaniambia, "Pastor, nakuja kukuona." Nilifurahi siku hiyo, nikasema nitakuwa ninakuja kuonekana leo na mtu fulani. Nikangojea mpaka jioni, hakuja. Nikampigia simu hakupokea tena mpaka siku nilitoka. Nikawa najiuliza, yani haijapatikana mtu hata mmoja akuje kuniona. Nikawa nalia machozi peke yangu, nashindwa kuongea, naongea na maisha, mambo yanaisha mwisho, lakini sikujua kana kwamba kuna gharama nilikuwa ninalipa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako lipa gharama. Geukia mwenzako mwambie ni wakati wako wa kulipa gharama. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Chukua sadaka yako tumtolee Bwana. Sina lingine la kusema. Chukua sadaka tumtolee Bwana sadaka.
Mimi nimesimama tu na kitu kimoja, beba msalaba wako mwenyewe, ulipe gharama. Angalia vile unatafuta sadaka, hata ukupanga ukitoka nyumbani, natolea Mungu nini? Hiyo peke yake kinaonyesha kabisa haukujipanga ukitoka nyumbani, naenda kutolea Mungu nini sadaka. Siku moja niliwahi kuambiwa ninaomba pesa ya saruni. Niliambiwa ni ngapi? Hakuna, si kwamba ukinipa 500 hivi ama 550, nilipigiwa hesabu. Nywele ni pesa hii, kusuka ni pesa hii, atakayelipwa ni pesa hii. Nikaambiwa lete pesa hii. Lakini angalia, tunatoka kwa nyumba ya kwetu tunakotoka, tunakuja kanisani, hatujapiga hesabu, tunaenda kumwabudu Mungu na nini? Chukua sadaka yako umtolee Mungu, sio pasta. Tolea Mungu wako aliyekuleta hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Utoe nini? Sadaka. Wale wanataka kutoa shukurani na sadaka na fungu la kumi, inua mikono yako juu upewe bahasha. Kama unataka kutoa fungu la kumi ama shukurani, wape bahasha zao. Wewe unaweza. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mmenizoea kwa kutoka toka toka pepo fire. Hii, watu wakirusha miguu hapa wakianguka chini mnafurahia. Hata hii ya leo mfurahi. Maana nini? Saa ingine na wabebea misalaba. Lazima ujifundishe kuamka usiku kuomba. Pastor, nimekuwa hivi, nilikuwa naomba na naota usiku mende wamejaa nyumbani. Bwana pastor nikumbuke. Amuka usiku ukiota hiyo ndoto, ombea mende siondoke kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tuchukue sadaka, na watu wa mitandaoni wachukue sadaka wako ama walienda. Wachukue sadaka wa mtuabudu Mungu wa sadaka zao. Toa watiri ama utoe kwa, umeandika namba ya simu. Kwa hiyo namba ya simu iko hapo na tili. Umtolee Mungu sadaka yako. Can you stand up now? Simama mbele za Bwana na sadaka. Simama tu mbele za Bwana. Shakala baba baba buyanda. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Maria pasikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa nawe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, elini kute mashaka sawa sawa nawe, o pamoja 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 na wewe, elini kute mashaka sawa sawa na wewe, o niongoze safarini, mbele unichukue, Mlango ni kwa mbinguni niingie nawe, o pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni kwa mbinguni niingie na o pamoja pamoja o na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Inua sadaka yako mbele za Bwana, anza kuiambia Bwana, ongea hiyo sadaka yako, mwambie Baba, nimeleta saka zangu kwako Mungu, nimeleta sadaka kwako Mfalme, nimeleta shukurani na mafungu mbele zako Baba. Watu wamezoea kuombewa, wanapoitoa waiombewe na mchungaji. Iombee mwenyewe. Ni kitu gani unapeana mbele za Bwana? Itamukie mbele za Bwana, mwambie Mungu, naleta sadaka hizi kwako. Mwambie Baba, pokea sadaka zangu zikafungue milango na malango. Mwambie Baba, fungua njia Baba yangu mchana wa leo. Ninapokutolea Bwana, nikutolee katika njia ya uaminifu, nikutolee Bwana katika upendo, nikutolee Bwana katika neema. Na ninapokutolea Bwana Mungu wa Eliya na Yakobo, ukapokee matoleo yangu mchana wa leo. Ninakemea yule ambaye alaye mbegu, anayeharibu mizabibu wakati kona maua, katika jina la Yesu. Kupitia sadaka hii najikomboa katika kila kifungo, najitoa katika kila laana na mikosi, ninajitoa katika kupigwa, najitoa katika kila mizigo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme, wewe unaweza Baba, wewe unatosha Jehova. Ninakuinua Bwana mchana wa leo, naalika wema wako Mungu, naalika nguvu zako Baba, naalika utukufu wako katika ibada hii tunapokutolea Bwana. Kubali sadaka zetu Baba, kubali sadaka Bwana. Washa moto katika madhabahu haya, washa moto katika madhabahu. Wanapotoa katika madhabahu, ikapate kuteketea sadaka hii, ikakubalike mbele zako Bwana, ikapokelewa na malaika Bwana, ikapokelewa na mbingu mchana wa leo. Asitoe mtu huyo kama kwa kawaida. Naomba Baba, katika ibada hii tunabeba misalaba Jehova, kila mtu anabeba msalaba wake. Kubali kusikia maombi ya kila mmoja, kubali kupokea sadaka ya watu wako, kubali kupokea sadaka za wamama, kubali kupokea sadaka za vijana, kubali kupokea sadaka za wazee, kubali kupokea sadaka zao. Rikabaramakobo seketeria rikabarando mokotarabazia rikabaranda makorobosaka. Kubali kupokea sadaka zao, kubali kupokea sadaka za watu hawa, kubali kupokea sadaka za watu hawa wanapobeba misalaba Baba, wanapobeba misalaba Mungu. Rikabaranda makotorobo siketeria. Kubali kupokea maombi yetu Bwana. Tumekusifu katika nyumba hii, tumekusifu Bwana wa mabwana, tumekusifu Bwana wa mabwana. Kubali kupokea shakarabakorobosia. Mwambie Baba, nimekuja kwako, nimekuja na sadaka zangu Bwana, nimekuja na sadaka zangu mchana wa leo, nimekuja na sadaka zangu mchana wa leo, nimeleta sadaka zangu Mazia, nimeleta sadaka zangu Baba, nimekubali kubeba msalaba, nimekubali kubeba msalaba, nimekubali kubeba msalaba, nikafanywe mwanafunzi wako Baba, nikafanywe mwanafunzi wako Baba, nikafanywe mwanafunzi wako Baba, nikafanywe mwanafunzi wako Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, nikubalie mchana wa leo, nimekubali Yesu kubeba msalaba Bwana. Oh! Inua sadaka zako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, naleta zaka, naleta sadaka, naleta mafungu, naleta uzao wa kwanza, naleta dhabihu mbele zako Bwana, nifungulie mlango, mlango wa kutoa, nikatoe mchana wa leo. Ninapokutolea kama neno lisemalo, wanayetoa watabarikiwa. Nibariki Bwana, maana ninatoa kwako Mungu na Baba yangu, neno linavyosema likatimie katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuomba mchana wa leo, ninapotoa katika ibada hii ya kubeba msalaba, Mungu wangu na Baba yangu, Nipe nguvu ya kubeba msalaba wangu, nisilemewe na majukumu, nisilemewe na majukumu, na wala nisijute nikauliza kwa nini niliokoka. Baba, ninajua kuokoka ni faida, na ndiyo mchana wa leo niko kwako Baba. Asante kwa kupokea sadaka zangu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Tembea tu kwa miguu yako, kuna vikapu viko hapa. Kuja utoe sadaka yako, kuja tu toa sadaka yako, tembea tu uje. Wale wako kwa simu, toa wa 533 8603. Kuna namba iko hapa ya tili 53 83 63. Hiyo ni namba ambayo unaweza kuweka sadaka zako katika njia ya neema ya Bwana. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unapotoa vuta mahali uketi kwa jina la Yesu. Watu wa nyumbani ninawabariki. Wale wanatoa mafungu na shukurani wekeni tu hapo. Watu wa nyumbani nawabariki. Mungu katika jina la Yesu Kristo, nabariki watazamaji wangu popote wa pale walipo, wale wako Saudia, wale wako Saudia wanaofuatilia ibada hii, wamekuwa na kilio, wamekuwa na mahitaji, wametamani sana Mungu uwatembelee. Ninasimama katika madhabahu haya nikiomba Baba, watembelee wanao hawa walio pale Saudia, wengine wanapitia hali ngumu, na kuomba Baba yangu ufunguae milango, fungua mlango kwa ajili ya mama huyu, fungua mlango kwa ajili ya huyu binti, fungua mlango akatoke katika mabaya aliyowekewa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa yule ako pale Russia, nimeona akiomba akitamani Mungu amtembelee atoke katika mateka aliyotekwa, na kuomba Baba yangu, tembea kule Russia, kamtoe katika utekaji aliyotekwa na kuwekwa kwenye kazi asiyoisomea, kazi haijui. Bwana, na kuomba mtetee asikutane na kifo, bali akutane na uzima, ukamwokoe katika mauti, katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema hii ikawatembelee watu wote wanaonitazama katika mtambo huu, wanaonitazama katika Facebook, YouTube, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, gusa maisha yao, wape neema ya kushinda vita, maana we ni Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu tumeomba, sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wa nyumbani mnaonitazama, God bless you. Tukutane Jumanne katika ibada ya maombi. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono yako, piga makofi tena ya Yesu vizuri. Sema amen. Haleluya.